Wana Kigamboni, mkutano wenu jioni ya leo. Kigamboni hii ina kata 9 na mmeleta mkutano hapa Vijibweni. Toka nimekuwa mlezi mefanya mkutano huu ni watatu. Fanya mkutano wa hadhara pale, nimekuja kuvunja makundi mkutano wa ndani, na leo hapa. Jambo kubwa ambalo ninafahamu kuhusu Kigamboni toka niko mkuu wa mkoa, Kigamboni ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Hatuna shaka nayo hata kidogo. Na kwa sababu hiyo sikuona ajabu wala kushangaa nilipoambiwa kwamba watani zetu jana walizindua kampeni na watu 19, ni halali yao. CCM oye! Hawana watu. Kwa hiyo nyie washukuru kwa mkutano mzuri na unaotoa matumaini makubwa kwa ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nimesimama hapa nikiwa mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo ninaposema hapa, mengine nitasema kwa mkoa wa Dar es Salaam na mengine nitasema kwa nchi nzima. Hapo vipi? Niseme nisiseme? Jana tumeanza kazi, tumeanza safari ya kuhakikisha mitaa yote CCM inashinda. Tulianza safari ya kuhakikisha vijiji vyote CCM inashinda, vitongoji na wajumbe. Tunafanya hivyo kwa sababu hiki ndio chama cha siasa, na kazi ya chama cha siasa ni kufanya siasa na malengo yake ni kushika dola. Kwa hiyo jana tulianza kishindo, wamekisikia kishindo kikubwa cha CCM kupeleka wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu kuzindua kampeni mikoa yote ya Tanzania bara. Naomba nitoe taarifa kwamba kampeni zetu zinaendelea vizuri, na jana baada ya uzinduzi, hakika wenzetu wameingiwa na ubaridi mkubwa sana. Lakini kikubwa katika mikutano iliyofanyika mikoa yote, mbali ya uzinduzi wa kampeni na hata mimi Dar es Salaam, tumepokea maelfu ya wapinzani kurejea Chama cha Mapinduzi. Kishindo hicho cha jana kimewafanya baadhi hata wagombea safari yao ya kuendelea kusimama majukwani inaelekea sasa kuisha na kukata tamaa. Mamia na maelfu wamepokelewa jana katika mikoa mbalimbali kurejea Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kampeni zetu, uzinduzi wa kampeni katika mikoa yote Kumekuwa na mikutano mikubwa yenye hamasa na imeonyesha Watanzania wana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo nilipokea hizo taarifa jana mkoa kwa mkoa, nikajiridhisha. Na mimi kama msemaji wa chama natoka hadharani nikijiamini kwamba uzinduzi wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi umetoa dira na mwelekeo na matumaini makubwa kwa wagombea wa CCM kushinda kwa kishindo katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 27. CCM oye! Najua, na katika hili nataka niwahakikishie wale waliokuwa wanasema sema kama vile CCM waoga tukutane kwenye kampeni, tumewathibitishia kwa vitendo, tumezindua kampeni kwa kishindo, tuko tayari kwa uchaguzi, kushindana kwa hoja, uchaguzi huru na haki, na atakayeshinda atangazwe kwa haki. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo nyie mmeshuhudia chama gani kiko tayari kwa kampeni na chama gani kiko tayari kwa ajili ya press conference tu ya makao makuu kila siku. CCM tuko tayari. Wenzetu mnawaona kampeni zao wako pale, wanaita waandishi wa habari, wanawaeleza, lakini naomba niwaalike, njoeni katika kampeni tushindane kwa hoja. Sisi tuko tayari na tunaamini kwamba katika kampeni hizi mwenye kushinda kwa haki atatangazwa kwa haki, na sisi kama tulivyoahidi, Chama cha Mapinduzi kitatumia 4R za Mheshimiwa Rais, tufanye kampeni za kistaarabu, kuheshimiana, kuvumiliana. Kama hivyo ndivyo Chama cha Mapinduzi tuko tayari kwa jambo hilo. CCM oye! Ndugu zangu, mpaka tunafika siku ya leo, siku ya pili ya kampeni, nilisema jana kwamba tumepita katika mchakato mrefu sana mpaka kufikia katika kipindi hiki cha kampeni. Mheshimiwa Rais kupitia 4R zake aliamua kurejesha mikutano ya hadhara ili kuwapa vyama vya siasa nafasi ya kujinadi, kueleza mipango yao, kuandaa wananchi. Chama cha Mapinduzi katika nafasi hiyo tulifanya kila linalowezekana kufanya ziara, kutatua kero za wananchi, kueleza utekelezaji wa ilani, lakini pia kuwaeleza habari ya kuwepo kwa uchaguzi wa mwaka huu. Wenzetu tulipopewa fursa hiyo, nyie mnajua kazi walioifanya, mimi sitaki kuisema. Sisi wakati tunafanya mambo hayo, mliwasikia. Kazi ya kwanza, malengo aliyojiwekea ni kufanya maandamano nchi nzima. Wakasahau kama kuna uchaguzi, na ndio maana wamekumbuka shuka asubuhi kumeshakucha. Hawana maandalizi, hawakutumia vizuri nafasi waliopewa ya kufanya mikutano na kuandaa wananchi kuwa mwaka huu kutakuwa na uchaguzi. Mchakato wa pili tuliopitia ilikuwa ni uandikishaji wa wapiga kura katika daftari la wakazi. CCM tumefanya kazi hiyo vizuri sana, na niwapongeze wana Dar es Salaam. Nyie ni miongoni mwa mikoa 10 bora iliyofanya vizuri katika uandikishaji. Niwapongeze Mabalozi wetu, viongozi wa CCM wa ngazi zote, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi kwa kufanikisha zoezi la kujiandikisha. Na ndio maana mliwasikia, kwa sababu kipengele cha kwanza cha maandalizi hawakufanya. Ndio maana wakati wa uandikishaji mliwasikia wanasema kwa hiyo ni kazi kubwa ya chama cha siasa. Kwa hiyo niwapongeze Dar es Salaam, tumeandikisha watu wengi sana, nazo ni dalili njema kwa ushindi wa chama cha za kutafuta wagombea. Chama cha Mapinduzi tunao sisi utaratibu wa kuwa na kura za maoni kwa ajili ya kuwapata wagombea kwenda katika vyombo vya dola. Ndio chama pekee ambacho kina uwazi katika kuwapata wagombea. Wenzetu wale hata majina yao hayafai kusema hiki chama ndo cha demokrasia, wakati hata wagombea wao hawajulikani wanapatikana vipi. Moja ya sifa utaambiwa kamanda huyu, kamanda achukue mtaa huyu, mnamuonaje? Anaweza kuwa binamu, mjomba, shangazi, si nani. Kwa hiyo anapeana tu kamanda apewe mtaa. CCM ndo chama chenye demokrasia ya wazi namna ya kuwapata wagombea. Na katika hili nitalisemea kwa mchakato huu wa CCM. Nataka niwaambie Watanzania mnaotufuatilia, CCM imewaletea wagombea safi ambao wako tayari kuwaletea maendeleo. Mgombea utakayemuona kama mjumbe, mgombea utakayemuona kama mwenyekiti wa mtaa, mgombea utakayemuona kama mwenyekiti wa kitongoji, mgombea utakayemuona kama mwenyekiti wa kijiji, hilo ni jembe, ni mtu safi aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hao wengine wameokotana tu huko kwamba komaa kamanda mtaa huu tunakuachia. Hapana, hatuhitaji watu wa aina hiyo. Ndugu zangu, baada ya hapo kilichofuata ni uteuzi wa wagombea. Sisi baada ya kura za maoni tumeteuana, na kama mlivyoniona tumepita kuweka mambo safi, tuko pamoja, tukateua wagombea, na wagombea wenyewe ndio hawa wako hapa. Tumaletea wagombea. Lakini kikubwa, CCM kama chama kiongozi, chama kilichopo madarakani, lengo la chama ni kushika dola. Naomba nirudie kutangaza, CCM kwa kuelewa tumeweka wenye viti wa vijiji nchi nzima, tumeweka wenye viti wa vitongoji nchi, tumeweka wenye viti wa mitaa, hakuna mahali tumeacha. Wenzetu hawa, nilikuwa namsikiliza juzi Mbowe amesema, aliongea akasema kwa maeneo ya mjini tulijipanga tuweke watu 85%, lakini tumepata 61%. Nikasema mwenyekiti wa taifa anaweka malengo ya 85%. Kwa hiyo Mbowe amewathibitishia Watanzania Chadema hawako tayari kushika dola. Kwa sababu angeniambia tulitegemea 100%. Kwa hiyo kumbe hata wao wenyewe waliweka asilimia ndogo. Na ndio maana hapa nakubaliana na ndugu yangu Tundu Lissu, ni mkweli. Alisema sisi hatuwezi kuweka wagombea kila mahali. Kwa hiyo Mbowe amethibitisha kauli ya Lissu. Na hapa kuna namna.
Kuna tatizo ndani ya Chadema. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo naambiwa hata hapa Kigamboni mitaa 67 naye, kwa sababu kuna kura za ndio. Na sasa ndugu zangu, baada ya uteuzi, mchakato tulionao ni wa kampeni, na baada ya hapo tarehe 27 ndio tunahitimisha kazi hii yote kwa watu wote kuwaomba kwenda kupiga kura, na hatimaye walioshinda kwa haki watatangazwa. Ni matumaini yetu kwamba Chama cha Mapinduzi, kwa tathmini tuliyoifanya, tutashinda kwa kishindo. CCM oye! Sasa kwa nini tumekutana leo hapa katika mkutano huu wa kampeni? Kwa ajili ya kuwaomba mwachague wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kama nilivyosema, uchaguzi huu wa serikali za mitaa kwa mfumo wa uchaguzi Tanzania, ili uwe ushike dola, shinda uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia shinda uchaguzi mkuu. Kwa Chama cha Mapinduzi kinaona uchaguzi huu ni muhimu sana, lakini na mimi naomba nisisitize, ndugu zangu wana Kigamboni, uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu sana. Uchaguzi huu ni maisha yetu ya kila siku. Uongo kweli? Uchaguzi huu tunaenda kupata viongozi ambao hawa viongozi tunaishi nao kila siku. Uongo kweli? Uchaguzi huu ni muhimu kwa sababu ukiwa na ndugu yako anatakiwa dhamana mahakamani, anahitaji barua serikali ya mtaa. Uchaguzi huu tunaenda kuwapata viongozi ambao Dr. Samia Suluhu Hassan akileta fedha madarasa atatakiwa kujenga, anayeonyesha wapi tujenge si mwenyekiti wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu ni muhimu. Dr. Samia Suluhu Hassan anapoleta fedha za zahanati, kituo cha afya, ardhi hiyo si anayo mwenyekiti wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu ni muhimu. Hata unapotaka kwenda benki si lazima upate barua ya utambulisho, anayetoa si mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ninaposema uchaguzi huu tunawachagua watu muhimu ambao tunakaa nao, tunaishi nao mtaani, ambao ndio kichocheo na nyenzo kubwa ya maendeleo katika maeneo yetu. Kwa hiyo lazima muangalie kwamba ni aina gani ya wagombea ambao tukiwachagua hawa itakuwa suluhisho la matatizo yetu, ni watu ambao tutashirikiana. Mimi nataka niwashawishi, tumewaletea wagombea wazuri ambao wagombea hao wanafanana na utatuzi wa kero za wananchi katika maeneo haya. Wagombea hao ni wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wagombea hawa ni muhimu kwa sababu maendeleo, changamoto tulizonazo, wenye viti wa serikali za mitaa wanahusika. Mafanikio tuliyoyapata, tunaposema tumefanya hili katika elimu, tumefanya hili katika afya, tumefanya hili katika maji, tumefanya hili katika mambo mbalimbali, wenye viti hawa wameshirikiana vizuri na waheshimiwa madiwani wa bunge na Mheshimiwa Rais kuwaletea wananchi maendeleo.
Wenye viti wa mitaa na vijiji, vitongoji ni watu muhimu sana kufanya kazi na waheshimiwa madiwani. Diwani ili afanye kazi vizuri lazima tumpatie wenye viti wa mitaa na vijiji wazuri kutoka Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mbunge ili afanye kazi vizuri lazima awe na madiwani na wenye viti wa vijiji na mitaa kutoka Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Mheshimiwa Rais anaposhusha fedha zinapokuja kwa kuangalia shughuli za maendeleo lazima ziangaliwe na kusimamiwa na viongozi wanaoongea lugha moja wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa kitongoji wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa mtaa wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa kijiji wa Chama cha Mapinduzi, diwani wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nafikiri mmeelewa umuhimu wa uchaguzi huu. Lingine, ulinzi na usalama. Mimi niliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kuna wakati nilipata majaribu na panya road, walinisumbua. Nalo jeshi la polisi lilifanya majukumu yake, lakini kikubwa walionisaidia kwa kushirikiana na vyombo vya dola ni wenye viti wote 564 wa mtaa katika mkoa wa Dar es Salaam kukomesha na kuhakikisha usalama kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa ni mwenyekiti wa kamati ya usalama katika mtaa ule. Huyu ndio jicho letu, ndio anaangalia na kamati yake usalama. Lakini mwenyekiti wa mtaa pia anakwenda katika kikao cha kata kwenye maendeleo kukaa na madiwani. Kwa hiyo tunataka watu ambao wakikaa wanaongea mambo yanayofanana, ilani inayofanana. CCM oye! Huo ndio umuhimu wake. Lakini tunakuja kwenu kuwaomba wananchi, tunao kila sababu ya kuwashawishi kukiamini Chama cha Mapinduzi. Kwanza ni chama ambacho kinaahidi na kutekeleza. Haya yote yaliyofanyika Kigamboni inavyobadilika, maendeleo yanayobadilika ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuona ni kuamini. CCM tunawaomba mtuchagulie wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ili kuendeleza mafanikio yaliyoanza kutekelezwa. Kuna mipango ambayo haijakamilika, walianza wenye viti, wanaendelea nayo. Naomba fursa hii tuwape wa CCM ili kuendeleza pale ambapo wenzao walifikia. Tusichanganye. Kuna wengine mtakuja kutuchanganyia, sio sera zao. Yeye katumwa kupinga tu. Tunataka watu wanaoguswa na maendeleo ya Watanzania. CCM oye! Lakini lingine, CCM ndo chama chenye dhamana na wajibu wa kuwaletea wananchi maendeleo. Wengine wale hawana dhamana yoyote. CCM ndo yenye dhamana, wengine hawana dhamana. Na ndio maana tukisema dhamana yetu ni kuwaletea wananchi maendeleo, dhamana yetu ni kuangalia makundi ya wajasiriamali, mama ntilie, boda boda, mikopo ya 4%, Sasa ile 442 tuna dhamana hiyo. Wale wenzetu mliwahi kusikia Mbowe anaongelea habari ya 10% ya mikopo? Mliwahi kusikia Chadema anapigania mikopo kwa kina mama? Mliwahi kusikia Chadema anapigania mikopo kwa vijana? Ni kwa sababu hawana dhamana hiyo. Na wanajua ukiwawezesha vijana wakipata shughuli za kufanya, ukiwaambia maandamano hawatokuja. Koma chama pekee chenye dhamana ya kuja na wajibu mama vijana ya wenye viti wa vijiji na mitaa ili waungane na madiwani kuweza kutekeleza dhamana hiyo.
Unamalizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa kindege cha Paisha Pesa, ushinde zawadi kemkem. Kila siku kuna simu janja aka smartphone, smart TV kila wiki na zawadi nyingine kibao. Ukija kwenye maokoto sasa, ushindi wa kawaida ni hadi milioni 25 kila siku, na weekend tunatoa shilingi milioni 5, huku bonus, free bet na rain aka mvua zikimwagika kila saa. Vyote hivi unavipata kwa shilingi 100 tu. Tembelea sasa www.paishapesa.co.tz. Weka pesa na cheza mara nyingi zaidi ushinde. Kumbuka ni shilingi 100 tu inakupa zawadi kibao. Kwa maelezo zaidi tupigie 0748770460 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook @PaishaPesa.